Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, rais wa Bunge la Mwananchi.
Kabisa.
Na kwanza nashukuru sana watu wa One Term. Leo mmejipanga vizuri, bunge iko tamu, bunge imeshika.
Kabisa. Yes, hivyo natakana.
So sisi pia tumesikiza, tumenyamaza, sasa wacha tuwapee dosi.
Sasa nyinyi ndio
So mimi nataka kuzungumza kuhusu mambo ya Aden Duale.
Yes, safisha propaganda yao watu wa one term.
Na mimi nataka kusema hivi. Shida yenye tuko nayo Mjaluo na Mluhya ni kitu kimoja tu, ya kwamba wakati tuko kwa serikali tunasahau kwa haraka.
Matis.
Tukiwa kwa upinzani bado tunapiga nduru ya kwamba jamii ya Somalia wako na kura kushinda sisi, ijapokuwa walikuwa wanakanyagiwa. Hiyo ni kweli ya mambo.
Correct, yeah.
So wakati Aden Duale anazungumza, enda kwa nyumba zao, unapata kwa nyumba kuna zaidi ya watu 50, lakini mtu mmoja ndiye ako na kitambulisho ama watu wawili ndio wako na kitambulisho. So wakati Excellency William Ruto alitoa hiyo jinga akaanza kupeana kitambulisho, mimi naunga Mheshimiwa Aden Duale mkono,
Kabisa.
kwa sababu wewe tuko na viongozi kwa serikali wanatetea Mluhya.
Ehe. Kabisa.
Hiyo ndio swali tunauliza, anatetea Mluhya?
Yeah.
Ateti.
Kama teti Mluhya, shida sio Aden Duale, shida ni huyu Mluhya yenye teti Mluhya mwenzake.
Ehe. Wachinegi amechanganyikiwa hapa.
Sifuna amekuwa senator, si amekuwa serikali.
Mimi nataka kuuliza swali rahisi. Sasa tunakimbia one term. Sisi ndio nani Linda Mwananchi? Swali nauliza, kama huwezi zungumza, kama wewe ni senator, wewe ni mbunge, wewe ni governor, ni nini unatafuta kwa mwananchi yenye hauna na uko na mamlaka sahihi? Kuna siku moja Aden Duale alisema ikiitwa mkutano ya masaa 3, aliambia Raila, akaambia ukipiga sahi simu uambie watu wako Wajaluo wenzako nataka milioni 10 ama nataka milioni 20 kwa 3 hours, hawataleta. Kwa sababu gani? Hawajitumi, hawapendi Raila, wao wanajipenda kiwao.
Wachinegi. Tumbo yao.
Aden Duale akamwambia sisi ni wachache ndio, lakini tukipigiwa simu na Noordin Haji ama Yusuf Haji the late mzee kwa masaa moja tuko na 50 million tumeweka juu ya meza. My friend, uongozi ni numbers, uongozi ni pesa.
Kabisa.
Yenye Sifuna haana numbers na haana pesa.
Bado anatembea na baby.
Ako na hekolas wale kupiga kelele,
Si kwa baya, mimi Sifuna akipata mimi niko sawa. Basi swali nauliza, how comes unataka kutokana na Mheshimiwa Atwoli ambaye anafaa kukusaidia kipesa?
Kabisa.
Kukosa adabu.
How comes unataka kukupiga Atwoli ambaye kuna marafiki dunia mzima, akisema nakupea bilioni 2 utapata bilioni 2 kwa Atwoli.
Kabisa.
But unasema utaki Atwoli, ati unataka Uhuru Kenyatta, unaamini Uhuru Kenyatta kushinda damu yenu.
Aulize Raila.
Atwoli Muluya. Yaani uamini Atwoli, unaamini Kikuyu ambaye ni Uhuru Kenyatta ambaye hakujenga barabara Bungoma Kanduyi kwao.
Ai. Ehe. Wachinegi.
Correct.
Hakujenga lolote Kanduyi, mahali Sifuna anatoka.
Wachinegi. Ai.
In fact waliangusha iki
Hakujenga chochote Bungoma County, Uhuru kikiwa president miaka 10.
Ai.
Then sana tuambie anaamini Pauline Njoroge, anaamini Uhuru Kenyatta kushinda Mheshimiwa Francis Atwoli. Kwani hatuna kila ama
very unfortunate.
Huyu ni Mkikuyu si Mluhya.
tuko nani, my friend? Charity begin at home. Chochote ambao unafanya inaanza nyumbani.
Kabisa.
Tuache kudanganya ndugu zangu. Hapa mbele sasa bado mnacheka. Ataitwa kwa meza na hao Wakikuyu. Ambie mdosi, tumekubali tunakusupport, wewe ndio candidate, wewe ndio president. Bilioni 5 kwa meza.
Ana baby.
Wekelea. Akimaliza, ambie tupe namba yako. Tuambie uko na kura ngapi, tupigie hesabu kwa meza. My friend, Sifuna atasweat hadi makalio.
Wachinegi.
Saa hizi bado wako kwa hekolas.
Sa bado hii
Saa bado.
Saa bado, saa bado.
mambo ya pay bill, sa bado
Weka baby.
atasweat hadi meno atatoa jasho.
Oh.
Ndugu yangu, huwezi piga Atwoli, huwezi pinga Atwoli.
Mzee.
Wewe Mluhya unataka kukua kiongozi ya tajriba hapa Kenya na unapinga Francis Atwoli.
Ai.
My friend, haiwezekani na kuna mahali unaenda.
Kabisa. Utachunga ng'ombe.
Atwoli hataki senator, hataki governor, hataki deputy president, hataki president. Ila anataka kurekebisha nani?
Kabisa. Akili.
Sifuna. Atwoli ameona mengi. Sio Uhuru ndiye alidanganya Raila na Atwoli 2022.
Kabisa. Hey.
Wakate miti.
Atwoli akasema My friend, katini miti yote, Ruto anaenda kujinyonga. Si ni Ruto ni nani? Uhuru ndiye aliwadanganya.
Eh.
My friend, kenye Francis Atwoli anaona, hata Sifuna apande minara hataona.
Hata kaa kwa ghorofa ya Gachagua hata ona.
Hataona ndugu yangu. So let us support our own. My friend, Atwoli ameona mengi.
Kabisa.
Atwoli ako na marafiki. Atwoli amefanya hata Sifuna sasa mamea pembe. Anasahau pesa ambayo amelipa kwa ODM akipewa ticket ni ya pesa ya Atwoli.
Wachinegi amesahau.
Sifuna anasahau kama si Atwoli hangepata hii kiti ya senator Nairobi. Sasa amesahau leo ati anamea pembe.
Sema ukweli.
My friend, lazima usikize Francis Atwoli.
Atijo Uhuru. Atwoli. Huyo ndio mzee. Anaona mbele.
Tuache kudanganyana ndugu zangu.
Nyinyi kitu ibongo Bukusu
Tuache kudanganyana. Si anasema yeye ni Sifuna. Na hii nataka kuambia Mheshimiwa Sifuna, umesahau ya kwamba ulikataliwa kwenu Kanduyi.
Eh. Yes, kwa nomination.
Bukusu na Bukusu. Sio Mjaluo,
Kiboko yake ndicho masibarasa.
Ehe.
sio Maragoli, sio Mkikuyu, sio Muanga, sio Mkalenjin, Bukusu Bukusu.
Nyisi adieri. Mwambie ukweli. Kama sio Raila
Alikataliwa, Raila akamwambia ndugu yangu, umekataliwa nyumbani, kuja Nairobi ni kunominate.
amechukua kama mzigo
Si akanominatiwa senator.
kabisa.
Sisi wengine ambao tunasema tu hatumtaki, kura yangu, yani Sifuna anasema simtaki na yeye ni anakula mshahara kwa kura yangu kwa sababu Raila Odinga.
Wa ya.
My friend, anakula kwa kura yangu.
Two term are wise.
Nilimchagua kwa sababu nani? Raila Odinga. Kwao Bungoma, Kanduyi alikataliwa na Bukusu wenzao.
Are wise.
Akafukuzwa.
Sasa unaniambia ndugu yangu, sasa saindi akona watu ndugu yangu.
Ana
Akona Hekolas.
Tuheshimu tu Mheshimiwa Atwoli.
ako na tumbo
Kama tunataka tuelewane, lazima Atwoli aheshimiwe kabisa.
huyo mzee.
Atwoli ndio kiongozi, akisema left ni left.
Anko Atwoli.
Na hii ndio unataka. Hii mambo yenu ya kudanganya my friend. Baba yako hata kama ni kachara, baba yako
Hey,
Ni baba.
hata kama anatembea na matambara, huyo ndio baba yako.
hata kama ni kiwete kabisa.
Akuwe kiwete, huyo ndio baba yako.
Ay. Akiwa kibogoyo
Akuwe kigugumuzi, huyo ndio baba yako. Baba ya jirani sio baba yako Sifuna.
mzee amechukua kuti baba yake
Correct.
Uhuru Kenyatta sio baba yako. Baba yako ni Mheshimiwa Francis Atwoli.
Atwoli
Huyo ndio baba yako. Baba yako ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi.
kabisa.
Correct. Ndugu yake.
Huyo ndio baba yako. Baba yako ni Mheshimiwa Moses Masika Wetangula.
Wetangula, Baba wa Roma. Baba wa Roma
Hakuna jinsi utachaguliwa na baba Mkambo, kwa sababu baba Mkambo ati amevaa suti, baba yako hana suti.
Baba wa Roma mwenyewe.
Sasa unatoroka baba yako. Baba yako ni baba yako. Atwoli ni baba yenu, na Atwoli ndiye mzee ambaye amebaki Western Region.
kabisa.
Anko Atwoli.
Mjaluo Mluhya, narudi kwenu.
Hey.
One time, one time, one time.
Atituta
Wewe unaimba one time, mtu ako na stima hadi nyumba ya kuku.
wachinegi,
Unaimba one time, mtu ako na maji hadi kwa nyumba ya umbwa.
wachinegi,
Unaimba one time na mtu ako na lami hadi kwa mlango ya choo.
waambie wajue
Wewe unaimba one time. My friend, vita ya jamii ya Milima Kenya na Mheshimiwa Rais William Ruto wamalize kivyao kama Wakikuyu.
nana hata nyumba kabisa.
Sisi hatuko, hatutahusika wala hatutawasaidia vita yao.
Correct.
Kenya wanataka kujua na weka kwa akili zao nzuri. Kenya tuko kabila 44. Sio jamii moja anaweka president. Na kama mnaamini Kenya ni yenu, pateni kwa debe 2027.
2027 tuko na nyinyi
Kenya sio jamii moja. Kenya ni jamii zaidi kabila 44.
Kabila la Kenya.
So kama mnaamini Kenya ni yenu, lazima mkue kwa meza, lazima tupige nyinyi magoti, lazima tupige kona. My friend, tupatane mwezi wa 8, mtajua kwa umbwa na nje.
Tarehe 10 utajua hujui.
Tuache kudanganyana ndugu yangu. Mimi siko against Kikuyu. But hii siasa sisi, my friend, Gachagua anawapoteza.
Haiwezi.
Kikuyu, Gachagua anapoteza. Nyinyi, hii siasa yenu. Oh, Ruto ni mbaya, Ruto ni mbaya. Mmetuimbia Mundu Mgoroki, amekufa. Hayuko. Kehehe, umemeimba, amezikwa. Sasa mmebaki na pastor yenu, bishop yenu, cardinal yenu, ambayo ni nyinyi wenyewe mulichagua William Samoei Ruto.
Bishop, kijana wa kanisa, kijana wa kanisa
Sisi tuko nyuma ya Mheshimiwa Daktari William Ruto, hatutoki.
Ruto,
Hatuwezi kuwa ati kama sio hao ati Kenya haiwezi endelea.
Itaendelea.
Ati wao ndio wanafanya watu wa my friend.
Fanyeni Kalonzo akuwe president 2027.
Tuone.
Fanyeni Sifuna akuwe president na kura yenu.
Tuone.
Sisi tutamfanya Ruto arudi.
Kabisa.
Fanyeni Sifuna akuwe president nyinyi jamii ya Mlima Kenya. Fanyeni Kalonzo akuwe president nyinyi jamii ya Mlima. But sisi ambao mnasema sisi ni KA, sisi ni watu wa fujo, watu wa maandamano, watu wa fitina, watu wa kung'oa reli, watu wa mao.
Watu wa mawe.
Wacha hiyo mawe na fujo na fitina na kung'oa reli na kuchoma barabara. 2027 tunarudisha Ruto ndio mjue tuko na akili kushinda watu wengine hapa Kenya.
Kabisa.
Mapema the best.
Chon time.
Wacheni ufala my friend.
Chon time.
William Ruto hana shida na Mkikuyu. Ruto hana shida na Mkalenjin mwenzake. Ruto hana shida na Mswahili. Ruto hana shida na Muluya. Ruto hana shida na Mjaluo.
Hey.
But kuna some community hapa Kenya ambao wanaona kwa wao ni special kushinda wengine.
Like Gachagua.
Debe 2027. Si mko na kura?
Eh.
Fanyeni Sifuna kuwe president 2027.
Tuone.
Sisi tutamrudisha William Ruto.
Na fujo.
Kabisa kitaeleweka.
Wacheni ufala ndugu yangu. It is our time. Hatuko kuambia nyinyi mchague Ruto. Si tulikuwa na Raila Odinga.
Kabisa.
Alikuwa Yesu.
Hatuko kuambia nyinyi mchague William Ruto. We will make sure His Excellency Daktari William Ruto Odhiambo Nyango arudi kwa kiti.
Bishop. Kabisa.
Wacheni ujinga. Mambo ya fala tumetoka. Jambo langu ya tatu, ningependa kuomba sana Msomalia. Msomalia, vita na fitino na mambo ya jamii ndogo ndogo mwachane nayo.
Kabisa.
Muungane pamoja chini ya Mheshimiwa William Ruto, mshikanane pamoja chini ya Mheshimiwa Waziri Aden Duale, mshikaneni pamoja chini ya kiongozi wa NIS boss Mheshimiwa Nordin Haji Yusuf, kwa sababu mambo ya community, hii ndio serikali ya kwanza ambaye tumeona anajali jamii ya Msomalia.
Eh. Hey. Kabisa.
Kuna watu Msomalia amedhulumika hapa Kenya. Akitaka passport ananyimwa, akitaka kitambulisho ananyimwa, akitaka cheti ya biashara ananyimwa.
Hey. Unajua? Kabisa.
Ningependa kuambia jamii ya Somalia, mshike mkono ya Mheshimiwa Aden Duale Mbare, mshike mkono ya Mheshimiwa Nordin Haji Yusuf.
Ehe. Eh.
Hapo mtafanikiwa, njia zenu itakuwa sawa, shida yenu itatatuliwa, tatizo ambayo mmekuwa nayo hii Kenya itapunguzwa na itaisha chini ya viongozi wawili.
Taisha. Kabisa.
Nikimalizia, Mkisii, naona Matiang'i imedanganywa, amepelekwa chama kingine ambayo hata hapa haina mguu haina kichwa, ataitwa Jubilee.
Kwa nini? Mgumbi chama ati chama ya kuku.
Sasa imeisha.
Siakuja na jamaa yake. Akuja na jamaa yake asapotiwe.
Sasa kwa bahati mzuri Wakisii ni watu ambao walibarikiwa.
Eh, wako na akili.
Kuna kijana mmoja ambaye anaitwa hapa Said Janda. Said Janda ni kiongozi ambayo wakati wengine wanaona kwamba Mkisii hawezi enda mbele, yeye anapanga Mkisii. Said Janda.
Kabisa.
Ukienda constituency yake utaona ya kwamba ni usiku ni tofauti ni constituency zingine.
Ni Singapore.
Lazima tujipange. Said Janda wao kilelesho njema kwa jamii ya Muguzi. Wanataka uongozi bora, uongozi mwema kwa jamii ya Mkisii. Said Janda. Tunataka viongozi ambao wanaweza simama na mwananchi. Si viongozi ikifika mguu na mbili wanatoroka.
Kabisa.
Walianza na Ruto, bado wamesimama na Ruto. Na ukienda eneo bunge lake utapata kwamba maendeleo ambayo amefanya zaidi ya amefanya kazi nzuri. Shike mkono ya mtu wenu.
Huyo kijana
Anaimba tutam na mwananchi anaimba tutam, anaimba tutam na maendeleo, si tutam ya uongo.
na kona maendeleo na mdomo.
Said Janda ndio kiongozi ambao ukienda Kisii Gusiland ni tofauti na wabunge wote.
Ai.
Kila kitu imepangwa, imenyoroshwa, imewekwa sawa sawa.
Singapore.
Lazima tusonge mbele kwa maendeleo na manufaa ya jamii. Ukikuwa kwa mamlaka, tafuta kabila yako, usitafute kabila ingine.
Kabisa.
Kielelezo njema ni huyu mbunge ya Mkisii Said Janda.
Mkisii.
Asante sana, Mungu abariki.
Chilo tuta.